العالمين، أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون، ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، حضور الكريم والجمع الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametukusanya leo katika hii hafla nzuri, katika madrasa kama vile hii ambayo imepambwa vizuri, madrasa ambayo kwamba iko na wanafunzi wanasoma Qur'ani kwa sauti nzuri, vijana wanajua masala ya kiilmu alhamdulillah vizuri. Natumai wale wote ambao kwamba wapo katika saha kama vile hii wamefarijika na kufurahi baada ya kusikia visomo vya Qur'an vikisomwa na watoto wadogo wenye umri mdogo, kisha watoto wakasoma Qur'ani kwa uzuri na kwa ufanisi mzuri. Haya ndiyo malezi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayataka, na ndiyo malezi ambayo shaitan al-la'in anayakataa. Ndiyo malezi ambayo wanayataka watu wenye akili, lakini ndiyo malezi ambayo wasokuwa na akili hawayataki. Kuona watoto wadogo alhamdulillah yaqrauna alquran. Pengine sisi watu wazima ambao tuko tukisema tusimamishe baadhi yetu na hawa watoto, kwamba mtoto asome Qur'an kisha niambiwe na mimi nisome Qur'an, pengine yule mtoto asoma Qur'an vizuri kuliko mimi, na mimi nina umri mkubwa na miaka mingi nkwenda. Hapa tunaona makana na nafasi ya Qur'an, na ndo kalima yangu itakuwa katika jambo kama vile hili, nafasi ya Qur'an na nafasi ya watu wa Qur'an katika ulimwengu wa Kiislamu. Mtume alayhi salatu wassalam katika kuhimiza watu kuhusiana na kusoma Qur'an akataja fadhila za wale ambao kwamba wanasoma Qur'an. Asema salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, alladhi yaqra'u al-Qur'ana wa huwa mahirun bihi ma'a safarati al-kiram al-barara. Wale watu ambao kwamba wanasoma Qur'an, yule mtu ambaye kwamba anasoma Qur'an ilhali akiwa ni mahir, anasoma Qur'an kwa uzuri, anasoma Qur'an kwa ufasaha mzuri na ufanisi mzuri, anafanya makharij al-huruf, anaeka ahkam na mudud. Alladhi yaqra'u al-Qur'an wa huwa mahirun bihi ma'a safarati al-kiram al-barara, huyo yawm al-qiyama atakuwa na malaika, msafara wa waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nani katika sisi ambaye kwamba hataki kuwa katika waja wema yawm al-qiyama? Kila mmoja yatamani akuwe katika waja wema yawm al-qiyama. Sasa kama wataka ukuwe katika waja wema, iqra al-Qur'an, soma Qur'an. Qala alladhi yaqra'u al-Qur'ana wa huwa mahirun bihi ma'a safarati al-kiram al-barara. Mmoja atasema mimi siwezi kuisoma hiyo Qur'an, mimi nikisoma Qur'an napata tabu, mimi nikisoma Qur'an nasikia ugumu. Mtume alayhi salatu wassalam hakukuacha na wewe kadhalika, akasema walladhi yaqra'u al-Qur'ana wa yatata'ta fihi wa huwa alayhi shaq falahu ajrani. Yule ambaye kwamba anasoma Qur'an na kisha akawa anapata ugumu, yakosea, akaenda tena akarejelea aya, anakosea harufi kisha akarejelea tena, wa huwa alayhi shaq, Qur'an kwake inakuwa ni ngumu kuisoma. Mtume alayhi salatu wasallam asema falahu ajrani, huyu mtu atakuwa na ujira mara mbili. Ujira mara mbili vipi? Yani ajru alqiraa, ujira wa kusoma Qur'an, na ajru at-taallum, na ujira wa kujifunza Qur'an. Lidhalik nafasi ya Qur'an ikadhihiri hapa. Lazima Muislamu ujue maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa la? Mbona leo vijana wa Kiislamu, mbona leo Waislamu wanajua maneno ya wasokuwa Waislamu? Mtu anajua nyimbo, anajua kasida, anajua nashid, lakini hajui kusoma Qur'an. Bali mzazi akiona mtoto wake Yuwasoma Qur'an, watamani kila mmoja nafasi ile aipate. Sasa bishara kwa wale wazazi ambao watoto wao wanasoma Qur'an, ili wewe mzazi ambaye mtoto wako mpaka leo hujafikiria kumleta madrasa Darul Ulum aje asome Qur'an, usikie wivu. Wale wazazi ambao watoto wao waliwaleta hapa madrasa wakasoma hapa, ukawasikia wanasoma, kisha wewe mtoto wako hukumleta madrasa ukamwacha tu nyumbani, sikia ujira wa wazazi wenzio. Yaum al-Qiyama, wazazi ambao kwamba watoto wao wanaijua Qur'an na wameisoma Qur'an watavishwa mataji yaum al-Qiyama. Yaum al-Qiyama watavishwa mataji yaum al-Qiyama. Wale wazazi ambao kwamba watoto wao wanasoma Qur'an watajiuliza yaum al-Qiyama, min aina lana, tuwapata wapi haya mataji? Yaum al-Qiyama watu wafufuliwa wako uchi, hawana nguo, hakuna mkubwa hakuna mdogo, wote hufatan urata, watakuwa wako uchi. Lakini wale wazazi ambao watoto wao walisoma Qur'an, yaum al-Qiyama watavishwa mataji. Sasa fikiria, je, mtu atavishwa taji shingoni ilhali yako uchi? Jaza mwenyewe. Ukiona jawabu la, basi mpeleke mtoto wako madrasa asome Qur'ani ili uvishwe nguo yaum al-Qiyama. Lakini kama hutaki kuvishwa nguo yaum al-Qiyama, muache mtoto wako, usimlete madrasa Darul Ulum, muache na aketi. Yaum al-Qiyama ufufuliwe wewe ukiwa uko uchi na huna mavazi. Ndio mshairi mmoja akasema, wa inna kitaba Allahi awthaqu shafi'in wa aghna ghana'in wahiban mutafaddila wa khayru jalisin la yumillu hadithuhu wa khayru jalisin la yumallu hadithuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula wa haythu al-fata yarta'u fi dhulumatihi min al-qabri yalqahu sanan mutahallila فيا أيها القاري به متمسكا مجلا به في كل حال مبجلا هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى فما بالكم بالنجل عند جزائه أولئك هم أهل الله والصفوة الملا أولو البر والإحسان والصبر والتقى حلاهم بها جاء القرآن مفصلا. أسمى عالم كما vile huyu Al-Imam Shatibi katika manzuma yake, wa inna kitab Allahi awthaqu shafi'in, kitabu cha Allah Qur'an ndiyo mtetezi bora. Kwa nini mtetezi bora? Hadithi ya Mtume alayhi salatu wasallam asema, al-Qur'anu as-siyamu wal-Qur'anu ya'tiyani yawm al-qiyamah ghamamatani au ghayayatani yashfa'ani li sahibihima. Qur'ani na saum baada ya yawm al-qiyama vikimtetea mtu wake. Wewe kama ulikuwa unajua kusoma Qur'an, basi motoni sahau. Qur'an yasema ana shaghaltuhu bil-layl, nilimnyima usingizi wake usiku akawa ananisoma mimi. Ya Rabbi, usimuingize motoni. Na somo inaambia ya Rabb, nilimzuia mimi na chakula akawa hali mchana. Ya Rabbi, usimuingize motoni. Lidhalika kitab Allah awthaqu shafi'. Kama unataka kupata mtetezi, soma Qur'an au wasomeshe watoto wako Qur'an. Bali ndiyo hadia bora ambayo mtu ataipata na utajiri bora. Wallahi, watafuteni wale watu wa Qur'an, hao ndio watu wa saada duniani. Vipi mtu asipate saada wa huwa yaqra'u al-Qur'an kalam Allah? Vipi mtu asipate furaha ya maisha ilhali anasikiza Qur'an na anasoma Qur'an? Mimi naamini nyote ambao mko hapa, mfano huu mtakuwa mko nao na wote wanaosikia sauti hii, pale vijana walipokuwa wakisoma Qur'an, wallahi kama moyo wako una iman, unahisi moyo wasisimuka na mwili wasisimuka sababu ya kusikiza Qur'an. Sasa naambia wewe ambaye kwamba umeisoma Qur'an na mtoto wako ameisoma Qur'an, fadhila zenu nyinyi ziko kiasi gani? Mshairi aliendelea kusema, sema na kijana akiingia kaburini, mtu akiingia kaburini atakuwa hana anisi. Sisi huku duniani tuko na marafiki, mwapiga story. Ukisikia uko bora ndio na kwa rafiki yako bana, mwapiga mbili tatu story, sio? Kaburini ukiingizwa wapiga story na nani?
Atakayekuwa rafiki yako kaburini ni Qur'an. Wa haythu alfata yarta'u fi dhulumatihi min alqabri yalqahu sanam mutahallila. Ukiingizwa kaburini kwako pako na kiza, wakuta Qur'an ikiwa ya kuangazia, ya kuwekea nuru Qur'an. Akaendelea asema mshairi, faya ayuha alqari bihi mutamassikan, ewe msomaji wa Qur'an ambao umeshikamana vizuri na Qur'an, hanian marian walidaka alayhima malabisu anwarin min attaji walhula, hongera wewe, shangwe na nderemo zikuwe kwako wewe, sababu wazazi wako yaum alqiyama watavishwa taji. Ajab, hasara iliyoje kwa mzazi mwenye watoto watatu, kisha hawa watoto watatu wakashindwa kumvisha nguo yaum alqiyama. We mzazi ambao mtoto wako haijui Qur'an, huoni wivu, huumii wewe kwamba tikiti ya watu kupewa mavazi ya yaum alqiyama ni Qur'ani ya mtoto wako, kisha wewe watoto wako wakawa hawajui kusoma Qur'an, husikii uchungu wewe, husikii wivu? Basi mlete mwanao Darul Ulum aje asome Qur'an ili uvishe mavazi yako yaum alqiyama. Hani'an mari'an walidaka alayhima malabisu anwarin min at-taj wal hula. Sasa ikiwa haya ni malipo ya mzazi ambaye mtoto wake amehifadhi Qur'an, vipi malipo ya mtoto mwenyewe ambaye kwamba atakuwa ameisoma Qur'an? Ndipo hapo mshairi akaendelea kusema, fama balukum bin najli inda jazaihi, vipi kuhusiana na huyu mtoto ambaye kwamba atakuwa ameisoma Qur'an, malipo yake atakuwa kiasi gani? Hao ndio ahlullah, watu wa Allah subhanahu wa ta'ala special. Kwa nini? Kwa hadithi ya Mtume asema, inna lillahi ahlina minan nas, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ako na watu wake special. Mkina nani hao? Ahlullah, watu wa Allah. Hum ahlul Quran, haulai hum ahlullah wa khassatihi, hao ndio watu wa Allah, watu special wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalik wazazi, kimbilieni katika Qur'an, waleteni watoto wenu waisome Qur'an kama mnavyofanya juhudi kuwasomesha maskuli, kadhalika fanyeni juhudi watoto wenu waijue Qur'an, wapelekeni madaris, wakabidhini kwa walimu, kwa maasatidha, wawafundishe Qur'an. Time za holiday wazazi wengi wafanya ndio time za tours. Leo mtoto atapelekwa Malindi, kesho atapelekwa Lamu, kesho kutwa atapelekwa Nairobi, aende akarande tu akaenjoy. Lakini mpaka holiday yaisha mtoto wallahi mazdada shay'an fi dini. Haina maana kwamba usitoke picnic na familia zako, tokeni, lakini kadhalika ile juhudi unayoihakikisha kuwalea watoto wako malezi ya kimwili, mabodi zao wayalea vizuri, kadhalika watafutie saada al-abadiyya ambayo ni saadatul qalb. Kama muona hata mtoto wako hawezi kusoma Qur'an, tafuta hata kijana nje msomeshe, fanya juhudi kiasi kwamba katika mali yako na uwezo wako ulionao, njoo madarasa, ambie watoto gani ambao kwamba pengine hawezi kulipa labda pesa ya madarasa, na pia amekuwa madarasa ambayo kwamba yalipa 30 au 40, utakuta ni 3000 4000. Chukua eka zile pesa kwa mwalimu, walete watoto watano sita waje wasome Qur'an. Ujira wako utaupata yaum al-qiyama. Ama saidia madaris za Qur'an. Kama kuna watu wana haki ya kuinuliwa na kusaidiwa, basi ni wanafunzi wanaosoma Qur'an na walimu wanaosoma Qur'an na madaris ambazo kwamba yafundishwa Qur'an. Kama unataka kuwekeza mali yako wewe, usiwekeze kwenye clubs za mpira. Mbona kuna matajiri wa Kiislamu tuwafahamu na watu wana mali, lakini mali zao zote zaishia kwa clubs za mpira. Madaris kama vile hizi, njooni katika madaris, wekeni mali zenu hapa, wekezeni hapa katika madaris za Qur'an, jengeni marakiz, simamieni madaris za Qur'an, watu waje wasome. Wallahi ujira wenu mwaupata. Hizi ni account na business mnafanya na Allah subhanahu wa ta'ala, na niyo tijara lan tabur, tijara ambayo kwamba haina hasara. Falidhalika, wageukieni watu wa Qur'an, wageukieni wanafunzi wa Qur'an, watizameni walimu wa Qur'an na tizameni madaris za Qur'an.
Usije ukawa wewe ni maghaliqan lilkhair. Sikizeni hadithi ya Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ajib, asema salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, inna minan nasi unasan, inna minan nasi unasan, hakika katika watu kuna watu. Hawa watu mafatihan lilkhairi maghaliqan lisharri, fatuba liman ja'ala Allahu mafatiha alkhairi ala yadayhi. Wa inna minan nasi unasan maghaliqan lilkhairi mafatihan lisharri, fawailun liman ja'ala Allahu mafatiha ash-sharri ala yadayhi. Asema Rasulullah salawatu rabbi wa salamu alayhi, hakika katika watu kuna watu, katika watu kuna watu. Hawa watu wa pili ni katika watu wa kwanza, lakini wale watu wa kwanza si watu wa pili. Watu hawa ni kina nani? Mafatihan lilkhair, wao maisha yao wao ni funguo za khair, funguo za khairi. Manake sehemu yoyote ambayo kwamba unaona khairi, huwa fil amam, yeye yuko mbele, afungue ile khairi. Tena taimu hiyo hiyo maghaliqan lishar, wao wafunga shari. Ukiona shari pale popote, akiwa yule, haitafanyika ile shari. Pale fulani pako na magoma, yuko yule, sema la, hamwezi fanya magoma katika nyumba, kuko na mzazi anayejielewa, atatoa. Maghaliqan lishar, kufuli la shari, shari haipiti kwao. Mtume alayhi salamu asema fatuba liman ja'ala Allahu mafatiha alkhairi ala yadihi, hongera kwa yule ambaye kwamba Allah atafanya funguo za khairi zipitie katika mikono yake. Manake watu wanapata khairi kupitia yeye. Lakini kadhalika Mtume asema mtu wa pili hawa, watu wa pili hawa, sasa hawa watu wa pili hawa matatizo. Watu wa pili kina nani? Qala wa inna minan nasi unasan maghaliqan lilkhairi mafatihan lisharri, mijitu ya fitina, mijitu ya taabu. Wao wenyewe ni funguo za shari, kisha ni kufuli za kheri. Asione madrasa imfunguliwa, atafuta kila fitna ile madrasa izime, watu wasije kusoma. Aone jambo lolote la shari lataka kutokea kwa watu wa kheri, yeye ndo wa kwanza. Taimu hiyo hiyo yeye ni funguo ya shari, funguo ya shari, kufuli ya kheri. Hataki kheri zienee, hataki kheri ifikie kwa watu. Akiona watu wanasoma Qur'an anaumia moyo wake, hasidi huyu. Akiona mwalimu wa Qur'an anafanya juhudi kusomesha watoto Qur'an anaumia, tatafuta fitna, maneno, kuchonganisha na watu. Huyo mtu wa shari. Mtume asema fawailun liman ja'ala Allahu mafatiha ash-sharri ala yadayhi, ole wake, ole wake, adhabu kali na ajiandae nayo yule ambaye kwamba atafanya funguo za shari ziwe katika mikono yake na kufuli za khairi ziwe katika mikono yake. Lidhalika risala kwa umma wa Kiislamu na wale wote ambao kwamba wanasikia maneno kama vile haya, hakikisheni mnakuwa ni funguo za kheri katika maisha yenu, na kheri inaanzia katika kalamu Allah, katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuinusuru Qur'an, kwa kunusuru walimu wa Qur'an, kwa kunusuru wanafunzi wanaosoma Qur'an, kwa kunusuru madaris za Qur'an. Kheri inaanzia hapa. Kuweni ni funguo za kheri, lakini taimu hiyo hiyo muwe ni kufuli za shari. Mkiona shari yatakayoifikia watu wa Qur'an, yatakayoifikia watu wa kheri, nyinyi ifungeni ile shari, na Allah subhanahu wa ta'ala atakulipeni biidhnillahi ta'ala. Kalima yangu itaishia hapa. Tamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi wale wote ambao kwamba wamehudhuria hafla kama vile hii, wazazi, walezi, na awalipe kila la kheri walimu wetu ambao wanasomesha watoto. Hao ni durra, hao ni lulu, hao ni jawahir, ni zuhurullah fil ardh. Walimu wanaosomesha watoto Qur'an, Walimu hawa ni bora kuliko wazazi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu wanawalea watoto malezi ya kiiman, malezi ya kumjua Mola wao, malezi ya kujua maneno ya Mola wao. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi watoto wa madarasa kama vile hii, awahifadhi walimu wake na awahifadhi wazazi wote ambao kwamba watoto wao wanasoma katika madrasa kama vile hii, bali na wale ambao kwamba yani Waislamu waliohudhuria. Allah subhanahu wa ta'ala wajazi kila la khairi. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.